Kuna watu wanaodhani ya kwamba neno la Mungu unaweza ukalitafsiri kama jinsi ambavyo unataka. Habari, jina langu naitwa Emmanuel. Matumizi sahihi ya neno la Mungu ni kitu cha muhimu sana kuliko kila siku kukimbia kwenye nyumba za ibada. Pale unapokimbia kwenye nyumba ya ibada, unapewa kitu gani leo? Kwa sababu kuna watu ambao wana mtazamo wa Agano la Kale, lakini wanaishi katika Agano Jipya, wanakuwa wamevurugwa, wamechanganyikiwa. Katika Agano la Kale ulikuwa huwezi kufanya ibada kila mahali. Kuna mahali ambapo Mungu amechagua. Katika Agano Jipya hatuna mahali pa kufanya ibada kwa sababu yule roho wa ibada anakaa ndani yetu. Yesu anaongea na mwanamke Msamaria, kitabu kile cha Yohana sura ile ya 4, anamwambia mama, saa inakuja na saa ipo ambao waabudu halisi hawataabudu Yerusalemu wala kule kwenye milima kule, bali watamwabudu Baba katika roho na kweli. Sasa neno la Mungu atafsiri mtu kama anavyotaka. Neno la Mungu linajitafsiri lenyewe. Iko tafsiri sahihi ya neno la Mungu. Leo kuna watu ambao wanadhani kwamba wenyewe wako juu ya neno la Mungu kwa sababu ya title walizopewa. Wanaitwa maaskofu, wanaitwa wachungaji, walimu, mitume, manabii. Sikiliza nikwambie, inawezekana wewe ni mwanazuoni na unajivunia kile ambacho umekipokea zuoni huko kwenye vyuo. Na mimi pia nafurahi kwa sababu Mungu amenipa neema ya kusoma, hata kama sio kwa vile viwango ambavyo watu wamekuwa wakijivuna navyo. Lakini nimekuja kushangaa kwamba kuna uwezekano mkubwa leo watu wakawa wanajidanganya kwa sababu yale ambayo wamekuwa wakipokea kule wakidhani kwamba ndio elimu, inakuwa sio elimu kwa sababu ya haya ambayo nitakwenda kukufundisha leo. Twende pamoja. Wakolosai sura ile ya 2 mstari ule wa 8 anasema hivi: angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kila chuo kina mtaala wake, wanaita doctrine, sijui kama sikosei, na kila mtu anaitetea doctrine yake kulingana na jinsi alivyojifunza akaielewa. Lakini Biblia inasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure. Kumekuwepo na watu ambao wamekuwa wakizungumza kwamba Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Si kweli. Ndo haya ninayosoma. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa sababu gani? Kumekuwepo na watu ambao wamekuwa wana akili kuliko wengine, wanawafundisha watu vitu vyao na sio vitu vya Kristo, na wanawaangamiza watu. Sio watu wanaangamizwa kwa kupenda kwao, wanaangamizwa kwa kuwa wamekubali kuwafuata wale ambao hawafuati neno la Kristo. Sasa unakuta mtu anaamka asubuhi anakimbia. Kitabu kile cha Timotheo sura ile ya 2 mstari wa 3 anasema, mstari ule wa Timotheo wa pili sura ya 3 mstari ule wa 7 anasema, wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Sasa ujuzi wa kweli ni Kristo. Sikiliza nikwambie, Biblia ina vitabu 66, Agano la Kale ina vitabu 39, Agano Jipya vitabu 27. Agano la Kale lilipokuwepo lilikuwa linajaribu kumuonyesha mwanadamu anatafuta jitihada, mwanadamu anatafuta namna ya kuweza kumfikia Mungu. Alafu Agano Jipya kitu kipya kinakuja, ni Mungu anamtafuta mwanadamu. Sasa dini ni njia ya mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni njia ya Mungu kumtafuta mwanadamu. Sasa unaamini hivyo? Kwa sababu kuna watu ambao wanachanganyikiwa, hawaelewi tafsiri ya Mungu katika hivi vitabu, haya maagano mawili wanachanganya changanya. Tutaendelea kujifunza.